Bana, kwa mbali kabisa kupitia kamera ya Lokoma TV, hilo ndilo basi lilobeba wachezaji wa klabu ya Yanga, benchi la ufundi na baadhi ya viongozi waandamizi wakiingia na msafara maalum ukiongozwa na gari ya polisi Young Africans Sports Club. Chuma ndo hiyo inaingia uwanja wa Chamazi tayari kabisa kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Tazama umati wa watu ambao wanaongoza huu msafara. Tayari geti linafungwa, ni ishara kwamba tayari wananchi wameshaingia Chamazi na muda wote kutoka sasa shughuli itakwenda kuanza. Umeona kwa mbali kabisa ambavyo hali ilivyo tayari. Mashaka, huyu ndio Mashaka wa klabu ya Yanga, shabiki wa Yanga popote lipo Yanga hutoacha kumkosa. Bwana Shaka, vipi?
Bwana safi kabisa ndugu yangu. Ilipo daima mbele, nyuma mwiko. Yaani Yanga inapokanyaga mguu na mimi lazima nikanyage ngoko. Na ndio maana nimetoka pande za Majosa hivi niko pande za Chamazi huko. Kwa ndio maana nimeona chama limeingia kwa fujo na mimi nimeona nimeanza kazi yangu kwa fujo. Kwa hiyo Yanga imeingia kwa mwendo wa kasi na sitotoka kwa mwendo wa kasi. Yaani uliona muziki ulivyoingia hapo?
Nimeona.
Na ndo tutakavotoka. Yaani hainaga mbambamba, tupoi hatupoi. Na ndio maana mi wakubwa ucheza na wakubwa wenzie. Na yani kwenye michuano kwa mnacheza na ambaye anashiriki kwenye ligi kuu na mimi nashiriki kwenye ligi kuu. Sio mtu anashinda vigoli vinne ukiangalia timu aliyocheza nayo yani mwaka ambao imeshiriki ile timu kwenye ligi kuu sikumbuki hata ilikuwa ni mwaka gani anashiriki, sijui mabonde kuinama huko. Kwa hiyo mimi nimekuja kucheza na mtu ambaye yupo kwenye ligi kuu. Lakini sasa huko huko anakocheza kwenye ligi kuu, lakini ushindi ni lazima. Kama unavyojua michuano hii kwamba nikishinda leo naingia robo finali au unaweza kuita nane bora. Sasa anatokaje bwana Jela wakati mimi nataka niingie kwenye robo finali kwenye nane bora? Na nimeiona jana. Unajua siku zote hata kule nyumbani Iringa, ukiwa upo kwenye kilimo, ukimwona bi mdogo kakamata jembe anaondoka nyumbani kwamba muda wa kwenda kupika umefika. Kwa hiyo hata wewe baba inataka unakaa kidogo tu na wewe unabeba jembe unaondoka. Kwa hiyo nimemwona yule bi mdogo kashatangulia jana na mimi sina budi kumfuata bi mdogo aliyotangulia jana.
Wewe ubingwa mnautetea au mambo mnaachia wenzenu?
Kwenye FA au kwenye ligi kuu?
FA baba.
Mimi kama kwenye ligi kuu kule nishamaliza, yobaki kwenye ligi kwenye FA. Na kwenye FA huko kama unavyojua ni mtoano, nikimpiga huyu leo naingia robo finali, wala kuja tena naingia nusu finali. Sasa kwenye robo finali naomba, maana nikimgaragaza huyu bwana Jela aka Mshikapingu, mimi wasije kanipangia kitimu kidogo kidogo wakasema kwamba Yanga kaingia kubeba mpaka kaingia robo finali, kaingia nusu finali, kaingia finali, kabeba kombe, kakutana na timu ndogo ndogo. Naomba robo finali, naomba bodi ya ligi na TFF, naomba kwenye robo finali, naomba wanipe watoto wa Mudi aka Simbilisi niende nikaumane nao. Hakika hatofurukuta, hatochomoka, hatotoka. Hiyo nakupa hiyo.
Kwa hiyo
Naomba mtoto wa Mudi alioshinda jana kwa kwenye kile kitimu cha mabonde kuinama Africa Sport, ambao mashabiki wale juzi juzi walikuwa wanalalamika, wanasema kocha wao hawamtaki, wamwachie timu yao. Mwisho wa siku alivyoshinda vimechi kadhaa, mashabiki wao washabadilika, wanageuka wakigeugeu kama bunduki. Bunduki haieleweki, mbele mbao, mbele chuma, nyuma mbao. Kwa hiyo sasa washabadilika, washaanza kumuunga mkono, anasema kocha yule kashaanza mfumo wa kugonga watu 4G. Sasa tunaomba wakamatie hapo hapo. Naomba robo finali hii wasinipangie EF, wasinipangie Azamu, naomba wanikabidhi huyu huyu mtoto wa Mudi. Hakika siku hiyo tutamuonyesha ni kwa nini jogoo vaa pensi miaka yako. Hakika hatochomoka kama nilivyokueleza sasa hivi. Kila mtu anayekuja mbele ya Yanga hakika isiumamu. Na ndio maana ukimsikiliza Sukile jana anakuambia michuano hii tangia ianze wana bahati mbaya kwenye robo finali, wakikoswa kukutana na Azamu aka Lambalamba lazima kukutane na wananchi. Hakika Sukile mwenyewe ashakubali kwamba leo hakurupuki, hatoki, hachomoki, si huma. Mechi imeisha hii ndugu yangu.
Anakufa ngapi?
Huyu bwana Jela kwamba mimi lazima nimgaragaze mbili kwa sababu mimi na mechi kesho kutwa ya umuhimu ya kimataifa, sitaki nimpige nyingi nijichoshe. Huyu mbili zinamtosha, ila aje kwa adabu. Akija kwa adabu mbili, akija bila adabu basi tatu mzuka, nitamgia mwendo kibajaji. Kwa hiyo huyu bwana Jela mpaka dakika hii Yanga mbili, bwana Jela analala yebo, atarudi zake Ukonga.
Huko unaenda wapi huko?
Huku bwana nilikuwa nakuja kumsalimia mamzoa Mahelmenti ni swaiba wangu. Sasa maadamu kasharudi hivi, kaona mimi sina budi ninapiga hii game kwamba Yanga mbili, Mjelajela wakashalala mbili, kwa narudi zangu ndani chama lishaingia. Kaona mimi acha sasa nikaendelee kwa nikizanikize.
Twende ndani, twende ndani uniambie kitu kimoja kwamba ukitizama mechi yenu ya club ya shirikisho Afrika sasa, Hamasa imetosha au tuongeze sauti?
Nimesema hamasa ambao tunaanza kuifanya kuanzia kesho Jumamosi ni weekend. Leo tukimaliza shughuli hii hapa, kama unavyoona moto tuuanza leo, kwa moto huu unakwenda mpaka siku ya Jumamosi, Jumapili, Jumatatu mpaka Jumanne. Jumatano ndo shughuli yenyewe wanasema ya kiume. Kwa hamasa hii inaanzia leo, mzuko huu unaanza leo. Yaani inaanza hamasa kupaa kwa upande wa mashabiki, tunakwenda mpaka kwenye kubeba nani kuingia robo finali. Kwa hamasa hii kuanza kwa mashabiki mpaka kwenda kuchukua kuingia robo finali. Hamasa hii hatuboi hatupoi. Na tunasema kanyaga twende, na sisi tuanza kumchukua moja moja huko mtaani kwamba twende twende, kijana, mzee, bibi, mama, baba, njoo twende tukachukue. Twende tukachungue. Yani huko naingia robo finali, najua nikimpiga Bamako na kija najua na uhakika kwanza nikimpiga Bamako siku ya Jumatano nina uhakika kuingia robo finali kama unavyoingia leo robo finali Azam Federation Cup. Bwana, mimi sina mbambamba ndugu yangu.
Una mbamba?
Allah, yani mimi si unaona kwenye Azam Federation tayari mimi leo naingia robo finali. Kwa siku ya Jumatano kwenye kombe la shirikisho nako lazima nitie miguu yote kama sio mmoja, lazima niingize miguu yote miwili kwamba nimeingia robo finali na kwenye kombe la shirikisho huku nikiwa kama mtetezi, na kule nako sasa hakika watauonjaje. Kwa hiyo nimesema yani hawa Tanzania Prisons ni kama mwembe wa uani tu. Naamka asubuhi napanda juu naenda kuutikisa tu yanadondoka kama yote chini. Kwa hiyo mimi sina hata mbambamba. Dakika 90 Yanga 2, mjela jela kalala 2, yeba karudi Ukonga bwana jela. Mimi amekuja kunishangala hii ambayo yuko mtaani yuko huru, waleta mfungwa huru, na kuja kumshuhudia bwana jela ambao bado yupo Lupango. Sina mbambamba mimi.
Au sio?
Ala, game imeisha hii.
Bwana Mashaka alisema asante, baadaye tutatafuta tuzungumze sana.
Njoo utanikuta mimi napiga mivuvuzela tu.
Bwana huyu ni shabiki nguli wa klabu ya Yanga, mwite Mashaka. Mashaka yeye amesema wazi kabisa leo wajelajela Guab Tanzania Prisons watakufa mbili bila kiburi. Yeye akiongeza kiburi anasema atawapiga tatu miguu ya bajaji. Bwana Lokoma Media tumefika mapema, tumezungumza na wadau, umesikia. Ni wakati wa kwenda kuangalia mchezo wenyewe, ni wakati pia wa kukuachia wewe uandike comment yako fupi hapo, toa maoni yako, toa ushauri wako, kitu gani umekipenda, kitu gani hujakipenda. Lakini hapa leo ni hatua ya 16 bora ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Mwenyeji ni klabu ya Yanga dhidi ya mgeni Tanzania Prisons. Leo hii tutajua nani anakwenda robo finali, nani anamfuata robo finali klabu ya Simba, ni Yanga ama ni Tanzania Prisons. Hadi wakati mwingine, mimi ni Isike for the Eli Capitano, lakini nyuma kamera naye Allen TZA. Mfuate Instagram kama Allen TZA, lakini mimi nifuate Instagram kama Isike Freddy. Lakini sio hivyo tu, nenda pale Instagram tafuta Lokoma TV, nenda ka subscribe pale, nenda YouTube ka subscribe pale, bonyeza kengele ili wa kwanza kupata kila story tunakuwekea pale. Sisi ni wa kwanza kwenye burudani, michezo, habari na matukio. Hadi wakati mwingine, vina muda basi.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine mradi tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.